KRG inakuaje?
Mambo fresh, mambo best in the world, best in the world.
Kama kawa. Karibu sana Tanzania.
Shukran.
Nilikuona jana kwa Alikiba, leo nakuona kwa Jinako. Kilichokuleta main point ya kuja Tanzania ni kuenjoy tu au ulikuja kwa ajili ya Alikiba peke yake?
Unajua mimi ni mtu niko huru sana kwa maisha yangu. So sometimes nikiwa nimekaa nyumbani siku nyingi nafanya kazi sana, sijatoka kwa sababu mimi ni baba, bwana ya mtu, fanya biashara, mwanasiasa kidogo pia.
Yeah.
So nakuwa niko busy sana, so nikipata chance ya kutoka, kama nilikuwa nimekuja jana, nilikuwa nataka kuondoka asubuhi tena tukasikia kuna mchongo mwingine, tukasema tubaki kidogo, then wakasema tufanye video moja hapa. So timu yangu wanapanga mipango ikiwa tayari, kesho atanibrief asubuhi, alafu tunaweza tukabaki kama siku moja au mbili tufanye video, alafu basi tuondoke tuende maybe Zanzibar nikaone rafiki yangu mwingine yuko na hoteli kule, tukaangalia angalia mipango mingine, alafu labda nipitie Kilimanjaro nikaone ndugu zangu wengine wako kule, alafu nirudi nyumbani.
Umeangalia hizo show, umeangalia show ya Alikiba jana, leo tuko kwa Jinako. Wapi tunafeli wa Bongo kwenye show?
Wajua show za Kenya ukicompare na za hapa, leo ni siku gani? Jumapili.
Yeah.
Sasa mimi show nyingi najua Kenya zinafanya Jumamosi, Ijumaa, kwa sababu inakuwa Jumapili watu hawawezi toka sana, kwa sababu wanajua kesho wanawahi kazi. So nadhani hapo ndio mngeiweka jana, ingefaa zaidi au Ijumaa.
Lakini hiyo ilikuwa ni nature ya nchi yenu ya?
Yeah, kwa kisisi sasa. Sasa sijui kama nyinyi watu wanafanyaga kazi Monday, wanafanya kazi Jumatatu.
Yeah.
Okay.
Mwitikio wa mashabiki, the way wana react, unaona ni sawa na Wakenya?
Mashabiki ni mashabiki dunia nzima. Wanaenjoy muziki tu.
Asi kuna wale wengine wanakuwa na vibe, labda wengine wanarusha makopo, wengine kwenu ikoje na kwetu ikoje?
Wabongo nyinyi wastaarabu sana.
Oh yeah? I can feel it.
Ingekuwa niko kwetu sasa hii, hapa ungekuwa na watu wanapigana sasa hii.
Ah.
Kwa sababu wengine wanataka kuniongelesha, wengine ni walevi, wengine ni wezi wa masimu. Yaani kuna wahuni wengi sana kwetu eh.
Kenya.
So unaona kama sasa hapa na security wawili tu, ingekuwa ni nyumbani kungekuwa na watu kama 30.
Wanataka wakuangalie wewe.
Wanataka kunigusa, unaona hapa ni wastaarabu. Hapa wana ni kama wanafuata ratiba fulani.
Oh yeah. Oh yeah. Niambie, hivi yule mtoto wako yupo bado?
Mgani?
Yule mtoto mkubwa wanasema sio?
Ule si mtoto wangu.
Hivi ili turn out sawa kwako?
Hajawahi kuwa wa kwangu. Mimi nilikuwa na yani najua mtu aliclaim ni mtoto wangu. Lakini vile mimi najua wanadamu, huwezi ukamwambia mimi si babako. Lazima umpeleke pole pole ili aelewe kwamba mimi nina miaka fulani, nizaliwa fulani, babangu fulani.
Pole pole.
Pole pole tu.
Ulisema mwaka ambao wanasema ulimpata wewe ulikuwa la kwanza, la kwanza?
Nilikuwa na miaka 11, 11 years old.
Ah, ulikuwa mdogo sana.
Nilikuwa mdogo hata sijajua mambo ya wanawake. Hii mtoto wangu wa kwanza anaitwa Khalid, Sean Khalid.
Yule ana nywele kama wewe.
Ah, huyo hana nywele, ule hana nywele. Ndio mtoto wangu wa kwanza ana miaka 10 na ana 12 nadhani, ana turn miaka 12 soon. And then mimi na watoto wanne. First born Khalid, second born Navil, third born Naim, fourth born Don Kim. Sasa labda tupate watoto wengine labda wawili au mmoja na mke wangu.
Na yule mwanamke ulikuwa unamjua? Yule mwanamama?
Hata sijai kumuona kwa maisha yangu.
So iliishiaje hiyo story?
Alipotezea tu.
Ah, au alikuwa anataka pesa?
Akaconfirm. Nadhani alikuwa anataka umaarufu au alikuwa anataka kupata msaada fulani ambao walipata. Basi akasema basi imetosha.
Oh yeah.
Yeah.
Hajawahi ku reach out kukuomba msamaha labda kwa hiyo accusation?
Mimi unajua mimi nilihandle poa tu kwa sababu najua mimi familia yangu ndio kitu cha muhimu. Mamangu, babangu na watoto wangu. Yaani mimi familia ambayo nilitoka si ya maana. Familia ambayo naijenga ndio ya maana.
Ah.
Kwa hiyo mimi watoto wangu Na bibi yangu na mamangu na babangu ndio watu muhimu sana kwa maisha yangu. Kutoka hapo kwenda mbele sasa, kenye nitafanya mimi ndio itajenga hii picha ambayo mimi nataka kuiacha duniani. Kwa hiyo mimi napenda watu wangu sana. Yaani nikiona mtu anaingilia kwa maisha yangu naona huyo mtu ni mjinga kwa sababu hajui anachokipangua.
Okay.
Anapangua kitu ambacho hata shetani akisimama na mkuki hawezi akapangua. Kwa hiyo mimi naweza nikaumia kidogo lakini yeah.
Kawaida. Speaking of umaarufu, baadhi ya watu wameichukulia vibaya ile post yako kuhusiana na Otile Brown.
Yeah.
Baada ya kusema hana shukrani kwa watu waliomsaidia.
Yeah.
Na wewe ni mmoja kati ya watu waliomsaidia according to you.
Yeah.
Ile ilikuwaje kwanza? Kuna namna ulitaka utembee na ule upepo au ni kweli ulichokuwa unakisema?
Unajua Otile Brown sisi kama nyumbani tulikuwa tumeshamkubali. Kakuja Tanzania kajiuza vizuri kapata mafans, lakini unajua vijana wadogo wana matatizo. Ukishanunua tu kagari na kanyumba kamoja, hata nyumba labda hauna, unaona umemiliki dunia nzima. Mimi nimezaliwa boss. Mimi nimeendesha gari yangu ya kwanza kujifunza kuendesha. Nimeendesha gari ya kwanza Range Rover. Mimi ninaendesha gari ya Range Rover na miaka 13. Nagonga ya babangu.
Ya nani? Ya kwako? Haya baba. So wewe akishua.
Mimi nagonga ng'ombe inakufa, ninajifunza. Kwa hiyo wewe unanunua Range wakati umefika miaka 30 na hata unaona sasa umefanikiwa. Unaanza kudharau wanadamu wenzako. Mimi namuona mpumbavu tu kwa sababu sehemu ambayo nilikuwa nimewasaidia vijana wengi walinichukuliaga poa. Yaani wanaona mimi nilikuwa mimi tajiri mjinga. Lakini hawakuona mimi nataka tuinue sanaa, nataka niwe na wasanii wengi kwa sababu kuna kipindi Kenya ilikuwa muziki umekufa kabisa.
Ndio tukaja na ile play Kenyan music.
Exactly. So nikaona mbona mimi nina hela, lakini mimi nilikuwa sitaki kujulikana, nilikuwa sipendi umaarufu kabisa. Yaani mimi niko very shy. Alafu mimi sipendi kuona, yani kama vile niko huku nasikia nimetense. Kwa hiyo nilikuwa mimi nataka nikae ndani ndani, ni wape watu wangu hela wafanye kazi. Mimi sitaki umaarufu, niwe tu kama owner wa lebo. Sasa ikakuwa Fast Cash Music Group.
Ni lebo gani nikumbushe? Okay.
So maono yangu kwa ile lebo yangu nilikuwa najua nikifika miaka 30 nataka kuwa mwana biashara, niwe na viwanda vingi. Lakini sasa nilikuwa siwaambii watu. Kwa hiyo hiyo ni dream yangu. Kwa hiyo siwezi nikamwambia wasanii mimi nataka nyinyi muwe wakubwa ili usoni nije niwape kila mtu kampuni yake. Anauza kama mtu anauza maji na nguo, mwingine anauza sabuni na karanga, mwingine anauza labda maplastiki na blanketi. Yaani nilikuwa nataka kutawala industry kwa sababu nilikuwa nishaambiwa hii elimu nikiwa mdogo. Kwa hiyo wasanii wengi nilikuwa nikiwatoa, akishapata tu show mbili tatu ananichukulia mimi poa, anaona sasa nimesha make it, anakimbia.
Apart from Otile Brown ni nani mwingine amekufanyia?
Hakuna msanii Kenya sijawahi kumsaidia,
Khaligraph Jones.
ijapokuwa Khaligraph peke yake, lakini hao wengine wote ambao ni maarufu nishawahi kumsaidia. Yani hata kama sikumsign, nimemlipia labda video, nimemnunulia nguo.
Wakina Willy Paul, wakina Bahati.
Willy Paul sijawahi kufanya kazi naye yote, lakini Bahati nishawahi kumsaidia, ana appreciate, ni rafiki yangu sana Bahati, yani ni ndugu wa karibu, siwezi kusema yeye amewahi nichenjia.
Ana appreciate.
Sometimes yuko busy kwa sababu najua ni baba sasa, yuko na mke na watoto kadhaa na biashara zake, yuko vizuri. So yeah, na appreciate kwa sababu kuna watu ambao walinichenjia ambao nilikuwa nawalipia mpaka nyumba, kodi, nini, wakakuwa maarufu.
Au ni wakina nani?
Sitaki kuwataja majina manake hawana maana yote kwa maisha yangu sasa hivi.
Okay.
Mimi ndio number 1 Kenya sasa hivi
Number 1 kwenye upande gani?
kwenye game.
Kwenye muziki.
Yeah, kwenye muziki, kwenye kila kitu.
We KRG, subiri kwanza. Watafurahishwa Kenya na hii kauli yako?
Wakatae wakubali, mimi ndo number 1.
Wakina Khaligraph, wakina Willy Paul, Bahati wote chini.
Nataka ambaye atabisha. Nataka mmoja.
Hebu ongea nao kwenye kamera.
Oi. Oi. Tunajuana ukweli bwana. Kama kuna mtu anaweza bisha Kenya, asimame abishe basi.
Wabishe kwamba nini?
Ati yeye ni number 1 kunishinda mimi. Nyinyi watoto wadogo hawa yani. Mimi maisha ambayo wanatafuta sasa hii nilipata nikiwa na umri wa miaka 17, 18, 20, 21.
Mimi yani nilikuwa sitaki kujulikana tu, yani wajue hivyo.
Ikawaje sasa ukataka kujulikana?
Kwa sababu sasa niliona zile biashara nilikuwa nataka kuzifungua zinakaribia, alafu sina mtu namwamini wa kuzirun. Kwa hiyo nikasema acha nitengeneze brand yangu kwanza, alafu nita align biashara zetu za familia na brand yangu. Yeah.
Unajua bado niko kwenye ile kauli yako kwamba wewe ndo msanii namba 1 kwa Kenya sasa hivi. Imenishtua, sema tu
Nyinyi mnajua nani number 1 Kenya?
No, nashindwa kumtaja mmoja mmoja lakini najua wengi wanafanya vizuri.
Wanafanya vizuri, lakini unajua kwa maisha unahesabu aje mtu number 1?
Ndio uniambie wewe umejihesabu vipi?
Mimi nahesabu mtu number 1 kwa mafanikio aliyopata duniani, si kwa sababu ya umri.
Unaona mafanikio gani mpaka sasa?
Hamna kitu sina.
Orodhesha tu vichache ili watu wakija kucompare waone kabisa yes, KRG is the don.
Mimi nataka niwachie mafans waende wafanye research kuhusu KRG ni nani, kwa sababu nikiwaambia
Hapo tunazungumzia manyumba, magari, mabiashara.
wasanii wana nyumba ngapi ngapi?
Eh?
Wasanii wa unawajua ambao ni tajiri sana East Africa wana nyumba ngapi ngapi?
I don't know much. Unaona nyumba ngapi?
Hawezi hesabu wewe.
Una nyumba ngapi?
Mimi mwenyewe siwezi hesabu.
Ni nyingi mno.
Sana.
Ziko kama lile ghorofa analojenga Khaligraph.
Sina nyumba za hivyo kwa sababu najua Kenya biashara ya nyumba, ukijenga nyumba kubwa unaweza kukosa mtu wa kupanga. Kwa sababu Kenya ni very expensive, si kama huku kwenu.
Ah, okay. Ah, huku bei rahisi.
Huku ni bei ya chini kidogo. Kwa hiyo Kenya kwanza, especially Nairobi, ukiwa na villa kubwa unaweza ukakuwa nyumba labda unadai kama $10,000 ama $15,000. Unaweza ukakaa muda mrefu sana bila kupata mtu wa kukodi. Kwa hiyo ukikuwa na hizi nyumba za kama 20,000 ya Kenya, hiyo ni ngapi ya Tanzania? Kama yafanya na times 17 mara 17 na kwa ngapi? Kama 400,000 au
20,000. Kwa hiyo ni inakuwa kwa mwezi ndo una hiyo ndo ya chini kwa Kenya.
kwa mwezi unachukua kama rent kwa mwezi. Yaani sio ya chini, kuna mpaka za 10,000 nadhani.
Ah, okay.
Nadhani ya chini ni 10,000.
Okay. Ambayo huku ni 200,000.
Kwa hiyo ya kama 200,000 kwa mwezi.
Okay.
Kwa hiyo ukikuwa na nyumba kama hizo nyingi, kwa sababu mimi najua mimi nimewekeza vijijini, mjini, viwandani, yani hamna sehemu mimi sijawekeza. Sema tu sipendi kutaja vitu zangu kwa sababu najua sometimes Wakenya wako kama Watanzania hivi. Wakijua kitu ni cha fulani hawakifagilii tena.
Ah, unaogopa utakosa wateja?
Sasa mimi siogopi, mimi nimeshafunzwa lazima uwe na siri nyingi duniani. Kwa hiyo ukikuwa unaongea mambo yako sana, wengine wanajua adui zako sasa wakijua hii ya Buga na Buga vile anaendelea kuwa star, kwa sababu sasa hii nakutana mpaka tulikuwa na wao wana uchungu sana, kwa sababu mimi nilikuwa walikuwa wanajua mimi ni boss, lakini si maarufu.
Hivi utajiri wako ni wa baba au ni wewe mwenyewe ulitafuta?
Babu na mimi nimeongeza babu, si baba, babu.
Ah. Ah, ulitoka kwa babu?
Babu.
Ah.
Alafu yani kina baba wananitegemea mimi kwa sababu iliruka hii watu wa katikati kakuja next.
Okay. Nani unatamani kufanya naye kazi Tanzania?
Wasanii wengi nawapenda, wengine nishafanya kazi nao. Nishafanya muziki na wasanii wengi nadhani.
Eh.
So ambao sijafanya nao kazi nadhani tutafanya kazi labda Diamond, Harmonize, tushapanga mikakati yetu.
Haujafanya nao bado?
Tushaanza, nadhani tushaanza. Sijui manager wangu atanipatia update.
Okay.
Kuna vitu najua, kuna yani mimi siwezi nikaweka kila kitu kwa akili sasa hivi kwa sababu mimi na vitu vyangu personal life zangu.
Yeah, I understand.
Kama vitu fulani havijakaa fresh huwa mimi sitaki kuweka vitu vingi kwa kichwa changu, napenda tu mimi ni concentrate kwa biashara, alafu wana handle muziki, na kwa mimi wananiambia tu muziki tunafanya hivi na hivi na hivi, kwa sababu nina vitu vingi sasa hivi, nina kazi zingine za serikali, so nina watu, nina vitu vya serikali, nina biashara.
Okay. Aya, niliona hiyo. Sasa hivi unaenda kwenye siasa pia.
Kulingana na mipango nayoiona, itabidi nimesaidia rais wetu kuongea na vijana, kwa sababu vijana wengi wananitegemea mimi kuongea na wao.
Unakuwa inspired na Jagwa.
Na life yangu. Jagwa ni msanii mkubwa, tena ni mwanasiasa mzuri, alafu amenifunza vitu vingi sana.
Okay.
So ni ndugu yangu, yani sisemi hata ati namchukulia poa, ni kama kakangu, yani
Big love.
haishi kama wiki hatujaongea.
Wakishua na yeye. Si wakishua na yeye.
Kabisa.
Uko Tanzania mpaka lini?
Nadhani ratiba Jembe. Jembe, ngoja jembe. Jembe, jembe, jembe. Basi nadhani yule na ratiba yote. Nadhani hatuwezi kukaa sana kwa sababu tuna vitu yani siku moja.
Nilitamani uje ofisini tupige story casual sasa.
Oh. Oh. Jembe. Huku Bongo tuko mpaka lini? Huku Bongo tuko mpaka lini? Nakuulizaje, Bongo tuko mpaka lini?
Tuko na siku zingine tatu ndio tutoke.
Tuna siku tatu. Aya, sawa, shukrani.
Tatu.
Tuna siku tatu.
Basi tutaonana around.
Kama mimi naona kwa sababu mimi sipendi kuzunguka sana. Mngekuja kama mtufuate kwenye location yetu, kama mahali tutakuwa tunafanya shoot au labda tuko studio tukamalizia hapo, kwa sababu mimi kuzunguka sana mimi sipendi.
Basi haina shida.
Mimi naweza nikajifungia kwa nyumba hata mwezi.
Okay. Basi tutakutana.
Sawa, shukrani.
Enjoy.
Shukran, thank you.